Thank you for choosing KBC Channel 1 to inform you this Wednesday night. This is Prime Edition. I'm Doreen Arange and Wangeshi is our sign language interpreter. Let's inform you. And our President William Ruto has expressed regret at the deadly clash between residents and police in Angata Barikoi in Narok, saying it should never happen anywhere in the country. Speaking while issuing tittle deeds in Emurua Dikir, Ruto said he had met Kalenjin and Maasai elders and agreed to amicably resolve the dispute over the 6,000-acre land that left 5 people dead and dozens injured. Abdiaziz Hashim reports that the government will compensate or provide alternative land to the families evicted from the Mau Forest.
On the second day running, President William Ruto, his deputy and a host of leaders from Narok County
Hatua bila shaka itakayowasaidia wakazi wa hapa.
Toured Emurua Dikir, Narok South and Narok West, drumming up support for various projects being implemented in the region.
Tumekuwa na matatizo ya mashamba hapa Narok, lakini mimi nataka niwahakikishie hiyo matatizo yote tutatatua.
While issuing tittle deeds to residents of Emurua Dikir, the head of state broke his silence on the Angata Barikoi clash that led to 5 people being killed and dozens injured after residents clashed with police officers over the 6,000-acre piece of land in the area.
Hata ile ya Angata ilikuwa na kisirani juzi. Nimeita wazee wa Kalenjin, nimeita wazee wa Masai, tumekubaliana vile kazi hiyo tutatatua na tunataka amani kuwe pale na kila mtu apate haki yake.
Hii mambo ya title, Your Excellency, imekuwa kisungumkuti kuanzia mwaka wa 80, 70, tumekuwa na shida hapa kwa minajili ya title.
President Ruto said he had met Kalenjin and Maasai elders to resolve the land dispute.
Na hata kule Narok tumekubaliana hivyo hivyo. Na hata hapa Oldekesi tunaenda leo, tunataka tuhakikishe wale wanagombana pale, tunaenda pia kunyorosha watu wa Narok West.
The government will issue title deeds to end prolonged feuds over land ownership in several devolved units across the country. Those evicted from the Mau Forest will be compensated or resettled elsewhere.
Na tulikubaliana hakuna kurudi msitu tena. Si tulikubaliana namna hiyo? Ile kazi iko sasa ni vile either tutawapangia shamba mahali ingine ama tuwapatie compensation. Mambo ni mawili.
Leaders accompanying the head of state accused the opposition leaders of empty rhetoric.
Na mimi nawauliza wale wengine, bado mambo ya siasa haijafika wakati yake. Saa hizi ni wakati wa kufanyia kazi wananchi wa Kenya.
Pale jamaa nimeona ati wanafanya mikutano ya kupanga ukabila. Hao jamaa waambiwe sio ati hatuko ready, we are ready for them. Siku ya kampeni ikifika tutawamalizia asubuhi na mapema. Kweli si kweli?
Na wamesema 2027 tunachagua nani? William Samoei Ruto wakiwa na Kindiki.
Sisi tumeshikana na William Samoei Arap Ruto kama broad-based government. Sisi hatutaki ukabila. Hiyo miaka nende miaka rudi ndio imefanya tubaki nyuma.
On development, the government will spend over 2 billion shillings to construct 8 critical roads, among them Korkor Jiship Road, Sogo Melelo Ololunga Road, and Goswani Morijo Road. Ruto also launched a last-mile electricity connectivity project in Emurua Dikir, laid a foundation stone at the Amalo Sub-County Level 4 Hospital in Sogo, and issued title deeds to residents of Enkoireroi. With President William Ruto concluding his two-day developmental tour in Narok County, he is set to tour various other parts of the country to continue to drum up support for the better programs across the country. Abdiaziz Hashim for Prime Edition.